Nilikuwa naibu meya, sasa hivi ni diwani tu wa kawaida. Kweli ni taratibu za kikanuni na kisheria kwamba kila mwaka lazima ufanyike uchaguzi wa kumpata naibu meya kwa zile halmashauri za Iringa vijijini, kwa inakuwa ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo mchakato umeenda kama ulivyo, na nafasi yangu mimi sasa imeshapita muda wake, lakini leo nilipata fursa pia ya kuambia waheshimiwa madiwani kwamba uongozi ni kupokezana vijiti, na mimi nimefanya kazi kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo anayefuata ambaye ni Mheshimiwa Dadi Gogo sasa, yeye nafikiri naye atafanya kazi kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia na kadiri ya elimu wakati Mwenyezi Mungu amemjalia. Wakati mwingine unakuta elimu is not a factor, kipaji sio factor, anataka tu mahusiano na jinsi ya kuweza kuongoza halmashauri. Kwa hiyo nimewaambia tu kwamba inatakiwa naye sasa avae viatu vyangu kama vitamtosha, au anaweza akavaa viatu vikawa zaidi ya pale nilipofanya mimi, yani vikawa vinamfiti zaidi.